Kwa mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka.
It is very, very unacceptable, unthinkable to imagine, or even unimaginable, that a parent can accept to sell a son for 2 million. Just 2 million only. Remember, we had gone to the streets. Remember, we had come out. Kenyans had embraced you with love. Kenyans had actually even risked so that they can fight for you.
Umepewa milioni 2. Mimi nataka nikuulize Baba ya Ojwang, hii ndio haki ambayo tumekuwa tukitafuta?
Hakuna mzazi ambaye anasikia furaha mtoto yake akikufa. Kutoa tu huyu baba ya Ojwang, mtu mjinga. Wewe kwanza huyu mzazi mtu akinipea tu mzuri, naweza ngoa makende yake niende nayo. Mzazi mjinga kabisa, ati juu ya 2 million. 2 million na mtoto unalinganisha. Ile ya Wakenya walikuchangia 10 million. Kwa nini hukushukuru? Unashukuru 2 million ya Ruto kwa sababu amekudanganya. Next ni wewe. Next ni wewe. Si umemsifu, next ni wewe utakujiwa. Na hiyo pesa utarudisha. Wacha nikwambie. Hiyo ni kukublackmail. Usiongee ili maneno ishe. Next ni wewe. Si wameshajua uko na pesa, utakujua, utashangaa.
It is very comic to imagine that 2 million can buy a life. Just 2 million. 2 million. Even if you have never touched a million shillings, it is very, very unacceptable, unthinkable to imagine, or even unimaginable, that a parent can accept to sell a son for 2 million. Just 2 million only. Remember, we had gone to the streets. Remember, we had come out. Kenyans had embraced you with love. Kenyans had actually even risked so that they can fight for you. But you decided to betray them and to be a double cross just because of 2 million. However, I want to tell you, Kenyans are good people. Kenyans, they love each other. And that is why they even came together and started even some pay bills so that we could raise and make this a state funeral, people's funeral. But now you have decided to merge with our oppressors just because of 2 million. But I want to say to the Kenyan people, let us not lower our generosity. Let us continue being generous. And let us continue in the spirit of oneness and love, because that is what defines Kenyans and differentiates them from the rest of Africa. We are generous people. We are people who stands with our own. And we know that is not what Albert Ojwang would do. Albert Ojwang went on to shout and to call out the wrong people. Albert Ojwang went out so that he could expose the immoralities and corruption that it is within the spirit that made us to go to the streets. And that means his blood that cries from the soil. The only way we can answer to it as Kenyans, it is by making sure we make it louder, that voice, and we continue calling out the wrong people, the corrupt people within this state and within these big offices. I want to tell Kenyans, good people, it is very unfortunate. Our hearts are so much disappointed to imagine that we could get to the streets fighting for one person, for the justice of Albert, and yet they compromise with only 2 million. However, we know he is just a representative, as I said before, for the many people and many Kenyans who have suffered and been victims of this oppression. But however, good people, let's not give up. Let's keep the spirit. Let's keep fighting. Let's keep uniting, because together we will make and bring a change. The change we want, we have the ability to make it happen. We are the change. Let us keep the spirit and let us keep fighting until the oppressors get out of the position of oppressing the oppressed.
Utafinywa mpaka utaongea. Na ukifinywa sisi wa Kenya tutakaa chini. Hatuwezi ruhusu nchi yetu ya Kenya imeharibika.
Na vijana wako.
Baba ya Ojwang, tulisimama na wewe kuanzia siku ya kwanza ambayo ulikuja hapa Central Police. Tukaenda na wewe hadi City Mortuary kuhakikisha kwamba hawatafanya mchezo na postmortem. Wakajaribu kuextend ili wafanye mchezo na hiyo postmortem. Tukasimama na wewe, tukasimama na familia, na hiyo postmortem ikafanyika na kila mtu akajua kila ambacho kilimfanyikia Ojwang. Sasa umepewa milioni 2. Mimi nataka nikuulize baba ya Ojwang, hii ndiyo haki ambayo tumekuwa tukitafuta? Tulikuwa tunazunguka tukiandamana, tumefanya maneno ili tuweze kupata haki. Hii milioni 2 kweli ndiyo haki? Kama hii milioni 2 ndio ilikuwa tatizo, ungetuambia tuweke paybill tukuchangie hata 50 million. Anyway, sisi tutaendelea kupigana na haki because we want to end this culture of police brutality in this country. We will keep fighting. Wewe kama umepata haki yako na hiyo milioni 2, sisi tutaendelea ili tusikue kama Ojwang next time.
Mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio inafaa ukimaliza hiyo matanga, ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa county. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai? Ati sasa amekufa, bibi yake Sakaja amechukua ameweka kazi kule kule Homa Bay, ati wamenunua rental yenye huyo mzazi atakuwa anapata pesa kila mwisho mwezi. Yaani Kenya unakufa ndio wazazi wako wafaidike. Nataka niambie huyo mzazi, mimi kama Nuru Okanga, na niko na uchungu kwa sababu kama inji itakosa huyo kijana ndio pengine angekuwa president kulingana na masomo yake, ama ndiye angekuwa governor wa huko, ama senator, ama MP. Lakini kama mzazi anaweza tokea kuongea kitu kama hiyo juu ya 2 million, you are stupid. Wewe ni mzazi mkumbafu. Na mimi naomba wakati utaenda kuvuka barabara kusanya hizo rental pesa, pigwe na gari ukufe. Wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Unafurahia kifo ya mtoto wako. Ati Ruto unamshukuru. Unashukuru Ruto aje na mtoto wako kwa jeneza. Mimi nataka niambie wazazi, kama nyinyi wazazi mnafurahia watoto wenyu kupigwa marisasi ili mchangiwe, ambieni watoto wenu wakae kwa manyumba. Mimi naambianga mama yangu, nikikufa awache nikufe. Mambo ya kubembelezana na watu hawachani nayo, kwa sababu hii Kenya si ya watu individual. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na hii administrator ndio serikali imekuwa na mauaji 90% bila kudanganyana. Hii serikali sio serikali, hii ni kichinjio. Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni akisema ya kwamba hataruhusu maaskari kupiga watu risasi, hataruhusu maaskari kuhangaisha wanasiasa. Leo hii maaskari ndio wamekuwa kipaumbele kupiga watu marisasi, ama alikuwa anaongea opposite? Nataka niambie administrator ya Ruto, hata kama mnanichukia, hata kama mnaniongelesha, hata kama mtanikujia, mnikujie, na mimi najua mkinikujia haitakuwa rahisi mimi kutoka. Ni mangumi kupigana hapo, mniua hapo. Nyinyi polisi na raia mmeshatengeneza mpaka kubwa. Hii pesa mnasanya kwa bar, mnasanya kwa mapuli. I swear inafika wakati hamuonekani na hiyo uniform kwa bar. Mlingojee mshahara yenu, mwache kusumbua wamama kwa bar, mwache kusumbua mama kwa puli, mwache kusumbua vijana. Vijana wanajitafutia, bado mnapiga hao vijana marisasi. Kwani hii administrator ya Ruto, wakati ulikuwa unasimama kwa gari ukisema hautakubali Mkenya yoyote kupigwa risasi na polisi, ni nini inaendelea saa hii? Kijana ambaye alikuwa town anauza maski anapigwa risasi.
Mbele ya kamera bila huruma. Alafu mnabadilisha, mnataka kubadilisha attention ya Wakenya, attention ya ICC, mnasema ni rubber bullet. Kwa nini rubber bullet hukupiga mguu? Ulikuwa na nia kuua. Hiyo sio rubber bullet. Tunaenda na evidence ya hospitali, wametoa maganda ya risasi. Hiyo ni risasi kwa mzazi wa Albert. Mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka.
It is very, very unacceptable, unthinkable to imagine, or even unimaginable, that a parent can accept to sell a son for 2 million. Just 2 million only. Remember, we had gone to the streets. Remember, we had come out. Kenyans had embraced you with love. Kenyans had actually even risked so that they can fight for you.
Umepewa milioni 2. Mimi nataka nikuulize baba ya Ojwang, hii ndio haki ambayo tumekuwa tukitafuta?